Anamjua. Anasema utafuteni uso wa Bwana, utafuteni uso wa Bwana, utafuteni uso wa Bwana, utafuteni uso wa Bwana. Kwa maana tunavyozidi kuutafuta uso wa Bwana ndipo ambapo anazidi kutuimarisha. Tunapozidi kuutafuta uso wa Bwana ndipo anapozidi kutuinua. Tunapozidi kutafuta uso wa Bwana ndipo anapochonga njia zetu. Katikati ya mwamba anachonga njia, katikati ya bahari anatuwekea njia, katikati ya magumu anatuwekea njia. Kwa nini? Kwa sababu ninamjua ninayemtumikia.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sikiliza, ili uweze kumgusa Bwana ni lazima ujue kuchonga njia za maisha ya kwako. Si kama tunaelewana wapendwa, tunaelewana? Haleluya. Leo ninakusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijaanza somo. Mwambie mwenzako, huyu mtumishi hajaanza somo.
Huyu mtumishi hajaanza somo.
Hapa ni Roho Mtakatifu anakusalimia. Mwambie ni Roho Mtakatifu anakusalimia. Usiogope. Sikiliza ndugu yangu. Ngoja nikutolee mfano mwingine. Sikiliza, ukiwa unamtumikia Mungu, ukiwa unamtumikia Mungu, kati kati ya ghadhabu anasema na wewe. Na asemi na wewe kukutoa kwenye hiyo ghadhabu, ila anasema na wewe namna ya kukulinda na hiyo ghadhabu. Haleluya. Nataka tumwangalie mtu mmoja. Wangapi tumesoma historia ya Nuhu? Nuhu na safina ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tumesoma hiyo historia? Tupungiane mkono jamani, tuliopita Sunday. Ukipata nafasi nenda kasome Nuhu, iko kwenye Biblia. Ila mimi leo nataka nikwambie. Sikiliza, Nuhu katikati ya jamii ya watu wa lile eneo, wote walimuuzi Mungu, wote walimuuzi Mungu. Lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Nuhu. Nuhu kazi yake ilikuwa ni kwamba mimi nitautafuta uso wa Mungu katikati ya watu wanaomuuzi Mungu, mimi nitautafuta uso wa Mungu. Na Mungu kwa kuangalia akasema, no, siwezi nikaiteketeza hii kwa sababu kuna mtu anaitwa Nuhu. Nafanyaje kumwokoa Nuhu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, unapokuwa unamgusa Mungu kwenye maisha ya kwako, Mungu anaingia gharama ya kuhakikisha wewe uwe salama.
Amen. Amen.
Sikiliza, wale ndugu wamemuuzi Mungu, wamemuuzi Mungu, wamemuuzi Mungu, wamemuuzi Mungu. Mungu anataka awatawanishe kile kizazi. Anasema katikati ya kile kizazi kuna mtu mmoja anautafuta uso wa kwangu. Haleluya. Ikabidi iingie gharama ya kusema okay, katikati ya ndugu lazima nikaseme naye. Akamwambia Nuhu, nitaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Nitaangamiza, chonga safina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sikiliza, Mungu anasema na Nuhu ili aokoe maisha ya Nuhu. Lakini kwa nini? Kwa sababu Nuhu kuna namna anavyomgusa Mungu. Katikati ya katikati ya kila namna ambayo ya mauzi yametendeka, Mungu akaingia gharama ya kumpa Nuhu mafunuo, tengeneza safina. Na ile safina katikati ya mawimbi